E bwana, katika interview ambazo Diamond amezifanya huko Billboard Marekani, ni amezungumza vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza, tunadhani tutakuwa tunakumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline sana kumhusu Diamond hususan baada ya kuachia wimbo wa Komasava ni kitendo cha msanii wa kimataifa kutoka Marekani ambaye anafahamika kwa jina la CHRIS BROWN. Tulimuona na yeye pia alishiriki katika moja kati ya challenges ambazo za wimbo huo wa Komasava actually, maana tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana, na by the time ni kwamba Diamond alikuwa bado hajafanya remix ya huo wimbo na Jason Derulo, ndo kwanza ametoa Komasava original version, na at the end of the day ngoma ilikubali, ngoma ililipuka, na CHRIS BROWN pia akawa ni moja kati ya wasanii ambao walifanya challenge ya huo wimbo, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana huku Tanzania. Watu walikuwa very proud na Diamond kwamba mpaka CHRIS BROWN amenotice kwamba kuna ngoma huku Afrika inafanya vizuri inaitwa Komasava, na akaamua kutumia muda wake kucheza. Ni kitu ambacho kiukweli kiliwafurahisha watu wengi sana, na kutokana na hilo basi ni kwamba at the end of the day tukadhania kwamba itakuja remix kati ya Diamond na CHRIS BROWN, na hiyo ilikuwa ndo yani huo ndo ulikuwa mwanya rahisi kabisa wa Diamond kwenda kimataifa, lakini mambo yakawa tofauti bwana. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana hakufanya remix na CHRIS BROWN, akaenda kufanya na Jason Derulo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa disappointed, lakini ndio hivyo tena, utafanyeje? Mambo ndio hivyo yalivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba katika hii interview ambayo Diamond ameifanya huko Billboard Marekani, ameandika kwamba wameandika kitu ambacho Diamond amekijibu. Diamond alisema kwamba "If I don't trust the song, I don't send it to an artist", yani iwapo kama siuamini wimbo basi siwezi kuutuma kwa msanii. Yani hapa anamaanisha kwamba hawezi akatuma huo wimbo kwa msanii kwa ajili ya collab. Umeona eh? He says Diamond to Billboard. Hapo kaendelea kusema kwamba if I know I can send a song to CHRIS BROWN and CHRIS BROWN can do it, why should I send it? So why should I send him a trash song? Yani kwamba kama ninajua kabisa kwamba nina uwezo na opportunity na hiyo ability ya kutuma wimbo kwa CHRIS BROWN na CHRIS BROWN akafanya kazi akatia verse zake katika huo wimbo, kwa nini mtumie wimbo mbovu? Umeona eh? Kwa hapa maana yake ni kwamba Diamond anamaanisha kwamba yeye na CHRIS BROWN wanaweza wakafanya kazi, lakini hawezi akamtumia CHRIS BROWN katika wimbo mbovu. Shaelewa eh? Yaani hicho ndo anachomaanisha hapa Diamond Platnumz. Akaendelea kusema kwamba "I have to get a proper global hit so that when I do it we achieve that goal." Umeona bwana eh? Kwa hiyo Diamond hapa amemalizia kwa kusema kwamba yani kwamba hawezi akamtumia CHRIS BROWN wimbo mbovu, lazima atengeneze ngoma ambayo iko proper, ngoma ambayo anajua kabisa kwamba hii itakuwa ni global hit, yani ni ngoma la kimataifa, yani ni hit ya kimataifa, ili akimtumia CHRIS BROWN basi wafanikishe malengo hayo. Then it make it easier next time for CHRIS BROWN to trust you to do another song. Hiyo itakuwa rahisi hata huyo CHRIS BROWN mwenyewe pia kukuamini mfanye kazi nyingine. Kwa hiyo Diamond bwana, opportunity ya kufanya kazi na CHRIS BROWN yuko nayo, lakini ni kwamba anatafuta hiti, yani anatafuta ngoma ambayo atakuwa na uhakika nayo kwamba wakifanya na CHRIS BROWN inaenda kimataifa. Ushaelewa bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hicho ndicho ambacho Diamond amekipanga na hicho ndicho alichoenda kukizungumza Billboard baada ya kuulizwa kuhusiana na opportunity yake yeye kufanya kazi na CHRIS BROWN. Umeona bwana eh? Akaendelea kusema kwamba "One artist can see a vision of a song but another might not see it. So as an artist we have to respect each other, right?" Akiwa anamaanisha kwamba msanii mmoja anaweza akaona ngoma akawa na mtazamo na ngoma moja kwamba itaenda mbali, lakini mwingine anaweza akaona ile ngoma haifiki popote. Lakini at the end of the day, mkiwa kama wasanii lazima muheshimiane, yani kila msanii aheshimu mawazo ya mwenzie. So if I send a song to a person and the song doesn't become a hit, he may never wanna do it again. Umeona? Kwa hiyo kama nikipeleka wimbo kwa msanii alafu ule wimbo usiwe hit, mnaweza msifanye tena kazi. Ushaelewa? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapa pia hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend hata huku Tanzania pia. Kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Billboard wamezungumza kuhusiana na mawazo ya Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kufanya kazi na CHRIS BROWN. Wakiwa hapo wameandika kwamba siwezi kumtumia CHRIS BROWN wimbo wa ovyo.
Alafu hapa chini wakaja wakatoa maelezo zaidi wakasema kwamba bwana star wa muziki wa Afrika Diamond Platnumz katika mahojiano yake na jarida kubwa duniani la Billboard amefunguka kuhusiana na kufanya kazi na msanii CHRIS BROWN, ambapo amesema kuwa kama hana wimbo wa maana hawezi kumtumia msanii huyo CHRIS BROWN, kwani nia yake ni kwamba akifanya kolabo na msanii huyo basi lazima iwe hit. Umeona eh? So Diamond alisikika akizungumzia swala hilo. Wakaelezea hapa pia kwa upande wao kitu ambacho Diamond amekisema. Wamesema kwamba bwana, kama siamini wimbo siutumi kwa msanii. Amesema hivyo Diamond na akajazia kwa kusema kwamba kama najua kabisa kwamba naweza kumtumia CHRIS BROWN wimbo, basi siwezi kumtumia wimbo wa ovyo. Lazima nipate wimbo sahihi wa kimataifa ili tukifanya kazi pamoja ifikie lengo hilo. Hiyo ikitokea inakuwa rahisi hata kwa CHRIS BROWN kukuamini na kufanya tena kazi na wewe kwenye wimbo mwingine. Lakini pia Diamond hakuishia hapo, akasema kwamba msanii mmoja anaweza kuwa na maono ya wimbo fulani, lakini mwingine hawezi kuyaona. Kwa hiyo basi sisi kama wasanii tunatakiwa kuheshimiana, sivyo? Hivyo basi akituma wimbo na huo wimbo usipokuwa hit, unaweza umsipate tena nafasi ya kufanya kazi nyingine. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo Diamond amevizungumza katika interview ambayo amefanya na Billboard huko Marekani. Hapa kuna page hapa, kuna bidada hapa anaitwa Jasmine Sadiki ameandika kwamba bwana, Billboard aliongea nao saa ngapi? Kuna mtu ameuliza. Okay, hii ni interview ambayo alifanya Diamond kabla hajaenda kufanya tamasha la Hot 97 Summer Jam huko New Jersey, Marekani. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Diamond alionekana akiwa yuko New York, na ushahidi wote upo kwenye page ya Baba Levo. Baba Levo alikuwa anarekodi kila kitu anapost. Umeona? Kwa hiyo alienda New York, tukamwona akafanya interview katika mainstream television ambayo inafahamika kwa jina la Fox News, and then akaja akafanya tena interview, alienda mpaka studio za Audiomack, akaenda headquarters za kule Marekani, akaenda Billboard, akaenda pia katika radio nyingine huko huko Marekani, then ndo akaenda New Jersey kwenda kufanya ile show. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafuatilia muziki au anafuatilia entertainment industry hapa Bongo, obviously atakuwa ameziona hivyo hizo movement za Diamond Platnumz. Sasa alivyoenda Forbes, sorry, alivyoenda Billboard basi ndipo alipofanya hizi interview, lakini hawakurusha video kwa sababu Billboard ni magazine, so mara nyingi sana huaga wanaandika katika website yao, na hiki ndicho tulichokibamba au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza Diamond huko Billboard. Lakini pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.